Kamanda Brigedi ya Kusini ya vikosi vya Jeshi la Wananchi Brigedia Jenerali George Msongole ameyataka majeshi ya wananchi, polisi, magereza na zimamoto kushirikiana kwa pamoja na kutenga siku maalum ya kukutana pamoja na wananchi ili kuimarisha ushirikiano baina ya majeshi na wananchi. Brigedi ya Kusini ya Jeshi la Wananchi inajumuisha vikosi vya jeshi hilo katika mikoa ya Mtwara, Lindi, Ruvuma, Iringa, Mbeya na Songwe. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka mkoani Mtwara anayo taarifa zaidi.
Jeshi la Wananchi, polisi, magereza, zimamoto pamoja na wananchi wa mkoa wa Mtwara wameungana kwa pamoja kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa Jeshi la Wananchi JWTZ kwa kutembea umbali wa kilomita 12 ndani ya manispaa ya Mtwara. Lengo la matembezi hayo ni kufanya majeshi kuwa karibu na wananchi na kuwafanya wananchi watoe ushirikiano bila kuogopa majeshi yao. Baada ya matembezi hayo, kamanda Brigedi ya Kusini Brigedia Jenerali George Msongole anayataka majeshi yote katika kanda hiyo kutenga siku maalum kwa kila mwezi ili kuungana na wananchi kudumisha ushirikiano.
Ukiangalia ngazi za juu katika majeshi, kwanza CDF, mkuu wa IGP, mkuu wa magereza, TIS, wote wako kitu kimoja, hawana ubaguzi wala hawatofautiani katika jambo lolote. Sisi tunaanzia wapi? Hawa askari ndio kabisa hawaelewani kabisa huo mtihani, na wananchi nao hawaelewi. Lakini ili wananchi waishi kwa amani na kwa utulivu zaidi, wajiamini vifua mbele mbele, wakijua kwamba majeshi yetu yapo kufanya kazi tulioanzisha, basi tuiendeleze. Na askari muone kwamba hiyo ni sehemu ya maisha yenu. Huwezi ukafanya kazi ya jeshi bila kuwa na umoja, ushirikiano na upendo baina yenu.
Hata hivyo, pamoja na kutakiwa kuwa na ushirikiano, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego anayataka majeshi hayo kuongeza ujuzi ili kukabiliana na uhalifu wa kutumia teknolojia ya mawasiliano, huku wananchi wakifurahia kushirikishwa katika maadhimisho hayo.
Sisi sote ni mashuhuda wa ongezeko la uhalifu duniani, uhalifu unaotumia ujuzi wa hali ya juu na teknolojia ya hali ya juu. Hivyo mnapaswa kujielimisha na kuongeza ujuzi kila wakati.
Tumefurahi wanajeshi hao kutuweka karibu. Kwanza tulikuwa tunawaogopa zamani. Mwanajeshi akivaa mavazi yale, kwanza kumuona tu inabidi umkimbie. Tulikuwa tunafikiria muda wote ni muda wa vita.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.